Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo ni siku nyingine tumekutana tena katika mwendelezo wa tafsiri za majina ya watoto wa Kiislamu herufi baada ya herufi. Na leo tutazungumzia na kutafsiri majina ya watoto wa kike wa Kiislamu ambayo yanaanzia na herufi L. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Na moja kwa moja tukianza na jina la kwanza. Jina hili ni maarufu sana, jina la Laila. Laila maana yake usiku au usiku wenye kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Liana. Jina hili la Liana maana yake upole, unyenyekevu, mwanamke mpole, mnyenyekevu. Jina lingine ni jina la Lamia. Jina hili la Lamia maana yake ni kung'aa au mng'ao. Mpenzi mtazamaji, mwenye kubeba jina hili anabeba sifa za kung'aa, kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine, jina maarufu sana ni jina la Latifa. Jina hili la Latifa maana yake ni mpole, mnyenyekevu. Mpole, mnyenyekevu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lubna. Jina hili la Lubna maana yake mti wenye harufu nzuri. Mti wenye harufu nzuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lamis. Lamis, jina hili inamaanisha mwanamke mwenye ngozi laini. Jina hili wanaweza kutumia wanawake na wanaume. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Labiba. Jina hili la Labiba maana yake mtu mwenye akili, pia mtu mwenye busara, na la kiume yake huitwa Labib. Mpenzi mtazamaji, jina lingine nalo ni jina maarufu sana, jina la Lulu. Lulu, jina hili inamaanisha ni lulu, ni vile viumbe ambavyo vinapatikana kama mapambo kule baharini, ni lulu. Watu wa baharini wanafahamu sana, au watu wa maeneo ya pwani na wavuvi wanafahamu lulu ni nini. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lubaba. Jina hili la Lubaba maana yake ni kiini cha jambo, sehemu bora zaidi ni Lubaba. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lujain. Lujain maana yake fedha safi. Fedha safi. Mwenye kubeba maana ya jina hili anabeba thamani ya maana hii. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lutfia, maana yake mwenye wema na upole. Lutfia pia ni jina maarufu sana likibeba maana ya wema na upole. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamha. Jina hili la Lamha maana yake mwangwi wa haraka. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamia. Jina hili la Lamia maana yake mdomo mweusi, Kwa asili, maana yake mwanamke mwenye lipsi nyeusi zenye kuvutia. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Latifa Zahra. Jina hili la Latifa Zahra maana yake mpole mwenye maua. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lila. Lila maana yake ni usiku, ni toleo lingine la Laila. Kwa hiyo kuna Laila na kuna Lila, lakini pia maana yake ni usiku, ni toleo tu jingine la Laila. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lubana, maana yake kitu kinachotamaniwa sana. Lubana ni kitu ambacho kinatamaniwa sana sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu mwenye kubeba jina hili anabeba sifa ya maana hiyo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Luwaina. Jina la Luwaina, jina hili la Luwaina maana yake mnyenyekevu, mpole. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lamira. Jina hili maana yake mtukufu, kiongozi. Mtukufu, kiongozi. Jina lingine ni toleo, miongoni mwa matoleo ya jina la Laila ni Layali. Layali maana yake ni usiku mwingi, yani mausiku mengi. Mausiku mengi ikimaanisha pia mausiku yenye kupendeza. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahia, maana yake mwenye furaha anayepuuza huzuni. Mwenye furaha anayepuuza huzuni. Mpenzi mtazamaji, jina jingine ni jina la Luhain. Jina hili la Luhaina maana yake ni rahisi na laini. Rahisi na laini. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lutfa, maana yake upole na uzuri wa tabia. Mwenye kubeba jina hili hubeba tabia na tafsiri ya maana hizo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahifa. Jina hili la Lahifa maana yake ni hifadhi, kinga. Hifadhi, kinga. Mwenye kubeba jina hili anabeba sifa na maana hizo za hifadhi na kinga. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Latifa. Jina hili la Latifa maana yake mnyenyekevu, mpole. Pia ni miongoni mwa toleo jingine la Latifa, la jina la Latifa. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahiba. Jina hili la Lahiba maana yake ni moto mkali, cheche. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lajfa. Jina hili la Lajfa maana yake lulu iliyoadimu kabisa, haipatikani patikani hovyo. Mwenye kubeba jina hili hubeba maana ya sifa hizo za uadimu. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lujaina. Jina hili la Lujaina maana yake kipande kidogo cha fedha. Kuna jina limepita tumelitamka Lujain, lakini hili pia Lujaina linakaribiana maana. Kwa hiyo mwenye kubeba jina hili hubeba maana na sifa hizo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lufna. Jina hili la Lufna maana yake urembo na wema. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahzan, maana yake faraja, baada ya huzuni. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamtha. Jina hili la Lamtha maana yake ni mng'ao wa mwanga. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lufan, maana yake mapambazuko ya maua.
Lufaina.
Jina lingine jina la Lahida. Jina hili la Lahida maana yake mwenye kusimama imara, mwanamke mwenye kusimama imara, mwenye misimamo. Jina lingine ni jina la Lahja. Jina hili la Lahja maana yake lafudhi au matamshi. Mwenye kubeba maana hii ya jina hubeba mwenye lafudhi mzuri au matamshi mazuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lubnaz. Jina hili la Lubnaz maana yake uzuri wenye harufu nzuri. Uzuri wenye harufu nzuri. Mwenye kubeba maana ya jina hili anabeba sifa hizo za uzuri, pia uzuri huo wenye harufu nzuri. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahiya. Jina hili la Lahiya maana yake herufi au sehemu nzuri ya uso. Herufi au sehemu nzuri ya uso. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Rufra. Jina hili la Rufra maana yake safi na mrembo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lamzia. Jina hili la Lamzia maana yake mwenye thamani ya kipekee, mwanamke mwenye thamani ya kipekee. Mwenye kubeba maana ya jina hili hubeba sifa za maana hizo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahmar. Jina hili la Rahmar maana yake rangi nyekundu ya kupendeza. Rangi nyekundu ya kupendeza. Mwanamke mwenye rangi nyekundu nyekundu ya kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahra. Jina hili la Rahra maana yake paka wa kike. Paka wa kike. Hii inamaanisha ishara ya urembo, ishara ya upole, ishara ya kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lufa. Jina hili la Lufa maana yake ni upendo wa kuzunguka kama kifuniko. Upendo wenye kuzunguka kama kifuniko. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamtha. Jina hili la Lamtha maana yake mwanga wa ghafla. Mwanga wa ghafla. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Luthna. Jina hili la Luthna maana yake mti wenye maua meupe. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahbia. Jina hili la Lahbia maana yake mwenye nuru ya moto. Mwenye nuru ya moto. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lufnaz. Jina hili la Lufnaz maana yake mrembo wa kipekee. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahrana. Jina hili la Lahrana maana yake yule anayeng'aa kwa furaha. Kuna mtu anang'aa kwa furaha, anapendeza kwa furaha, ndio maana ya jina hili.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa tafsiri ya majina haya machache ya kike ambayo yanaanzia na herufi L. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme hakuna la zaidi. Ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uhibbukum bila hudude fi amanillah wa ila liqa.